Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya X ameweza kushare ujumbe wa picha na akaandika maneno mazito sana, maneno ambayo anasema pindipo akiziona hizi picha huwa nafsi inamuuma tena sana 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 sana. Kwa nini Mange Kimambi ameandika hivyo? Lakini ujumbe wake ulienda moja kwa moja kugusa kile kilichotokea tarehe 29 Oktoba na akaweka hizo picha zikiwa na maana kubwa. So kupitia hizo picha huenda bado hujajua alichokizungumza. Sasa mimi acha nikufafanulie hivi. Bwana Mange Kimambi aliposti hizi picha na akasema kwamba hizi picha zimepostiwa katika nyakati mbili tofauti mwaka jana mwishoni kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12. So Mange Kimambi alisema nikinukuu kwenye akaunti yake ya X, anasema hizi picha mpaka leo inanisisimua mwili, yani the hair on the back of my neck zinasisimka every time I see this photo. Anasema hii ilikuwa ni kama wiki ya pili hivi baada ya mauaji ya tarehe 29. Hii ndio siku wabunge walikuwa wanaapishwa, Watanzania wote bado tumezizima, miili imekufa ganzi, wanatafuta watoto wao, ndugu, marafiki bado wanazunguka mochwari kutafuta maiti, wanaozika ndio walikuwa wanazika. Yani siku hii picha ilipigwa, Tanzania bado tuko in shock kama tumepigwa radi, ila mke wa Kikwete anavaa na high heels, anacheka mpaka jino la Christmas. Pembeni yake Ridhiwani Kikwete naye furaha kama yote. Yaani damu zilizomwagika ama zilizomwagwa za Watanzania na chama chao ni kama zilimwagwa damu za mbuzi. Yaani kwa familia ya Kikwete kwao vile vifo vya Watanzania vilikuwa ni north it's, ili mradi wao familia yao bado inaishikilia nchi. Picha ya pili ilikuwa ni Disemba 1, birthday ya Salima Kikwete. Hii ilikuwa exactly ni 4 weeks baada ya mauaji. Bado nchi imezizima, ila Kikwete na mke wake walikuwa na nguvu na mudi ya kufanya birthday party na familia yao na kupost kwenye social media. Naamini inakuja siku ambayo tutabadilishana nao nafasi. Sisi tutavaa high heels na kucheka mpaka jino la mwisho, halafu wao watakuwa na garagara chini kwenye sakafu kwa uchungu. Hapa hapa duniani hii familia itapitia uchungu kama tuliopitia Watanzania tarehe 29 Oktoba 2025. Kweli Madaraka anaweza kumtoa mtu ubinadamu na utu kwa kiasi hiki? Afu akamalizia kwa alama ya kuuliza. So huu ndio ujumbe ambao aliweka hapo akiweza kuelezea kwa nini kaposti hizo picha. Ni picha ambazo yeye anakwambia pindipo akiziona, yani mpaka zile nywele ambazo zipo nyuma ya uti wa mgongo wake huaga zina sisimuka, kwa sababu ni picha ambazo anakwambia kazihifadhi kwa muda mrefu na zina historia kubwa ndani yake, kwa sababu kila akizitazama anapata uchungu. Lakini mwisho akasema tu haya ni maisha ambayo ipo siku nchi itabadilika, waliokuwa juu watarudi chini na waliokuwa chini watapanda juu, yani akimaanisha kwamba ipo siku Watanzania watacheka na kufurahi na watavaa hizo high heels, vile viatu vya juu, lakini hii familia italia na kusaga meno. So Mange bado ameendelea na harakati na bado anaendelea kupambania hizi harakati kwa sababu anaamini ipo siku Watanzania wataelewa kwa nini nchi inabidi ikombolewe. So hii ni katika moja tu na mbili za kupitapita umo mitandaoni, nimeamua nikuletee hii taarifa ya Mange Kimambi, na wewe unaweza ukaniambia ni picha gani ya kiongozi ambayo ukiitazama mwili unakusisimka kwa uchungu na kwa majonzi. Drop comment, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.